Mbali na hayo ni kwamba zaidi ya wachezaji 20 wa ulengaji shabaha kwa kutumia mtutu wa bunduki kutoka mataifa ya kigeni watashiriki mashindano ya kimataifa ya mchezo huo yatakayofanyika wikendi hii ugani Bamburu Rifle Club mjini Mombasa. Kaunti ya Mombasa ikiwa mwenyeji itaongozwa na washiriki kwenye mashindano hayo, itakuwa ni mkondo wa tatu. Nchi hii inaandaa mashindano hayo na wachezaji wengi kutoka mataifa ya Ulaya watakuwa wanashiriki, ikiwemo watoto wadogo wenye umri wa miaka 12.
Leo Bamburi tuko kwa sababu Kenya tuliweza kupewa hiyo nafsi ndio tuweze kuhold hii competition. Tumewahi kuihold tena for the last 3 years, na before that ilikuwa ni competition ilikuwa inafanyika kule South Africa peke yake, haikuwa inafanyika huku Kenya. So wakati tulipata hiyo nafasi tukaweza kujumuisha sisi wenyewe na watu wa vitengo tofauti tofauti, watu ya DCI, watu ya Reki, GSU, watu wa jeshi na watu ya prisons. Tukaweza kutengeneza magroups zao, na tuko na groups ya civilians ambayo iko na both ladies, juniors na men.
Afrika tuko na washiriki kutoka South Africa ambao wanaingia leo jioni. Mashindano haya yanafanyika kila mwaka. Kwa muda wa mwaka wa tatu sasa, sisi Kenya tumeweza kupata ushindi ku host mashindano haya. Mbeleni ilikuwa inafanyika South Africa peke yake, na vile tunafanya lobbying na bidding, tumeonekana Kenya tuko na numbers kubwa ambazo wana sport wengi, ndio tukaweza kupata ushindi wa kuleta mashindano haya hapo Kenya.
Tunatakia heri wachezaji hawa wa Kenya, watuletee tija kwa taifa letu.